Yeremia 18:23. Maandiko inasema, lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua, usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele za macho yako, bali wakwazwe mbele zako. Uwatende mambo wakati wa hasira yako. Mimi naona Bwana anawatenda sawasawa na matendo yao. Naona hasira ya Bwana inawaka leo juu ya adui wako, juu ya waliokuwekea mitego, juu ya walioandika maandishi mabaya juu yako. Naona hasira ya Bwana inawaka juu yao. Naona hasira ya Bwana inawaka juu ya kanisa, waliopanga kanisa halitaendelea. Naona hasira ya Bwana inawaka juu yao, maana nasikia rohoni Bwana anasema, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, nalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na malango ya kuzimu hayatalishinda kwa jina la Yesu. Naona utafanikiwa kwa jina la Yesu. Mwambie wewe utafanikiwa. Mwambie utafanikiwa kwa jina la Yesu. Mambo ya Nyakati wa Pili. Nawaza kabla niende hapo, twende kwanza Yeremia. Yeremia 22. Yeremia 22 mstari wa 29. Nataka uone maandishi yakiandikwa kwa vitabu vya waganga vina uzito mwingi. Amen. Kitabu cha Yeremia 22 kuanzia mstari wa 29 hadi 30. Maandiko inasema, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Sema andikeni. Sema andikeni. Andikeni habari za mtu huyu. Kumbe habari za mtu zinaweza zikaandikwa. Hapa tunaona Bwana anasema, mwingine anaweza akasema, wa chini anaweza akasema, mganga anaweza akasema. Andikeni, andikeni habari ya yule mama, andikeni habari ya yule kijana, andikeni habari ya yule mzee, andikeni habari ya yule mwanabiashara, andikeni habari ya yule mtumishi wa Mungu. Inaweza ikaandikwa. Inaandikwa nini? Habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Ni habari zinaandikwa kwamba hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Manake hata wajukuu wako hawatafanikiwa. Akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana anasema andika hivi. Manake mtu anaweza akaandikiwa mambo. Jaribu kuwaza uandikiwe mambo kama haya, ya kwamba habari za mtu huyu ziandikwe, habari za Kevin ziandikwe, habari za Peter ziandikwe, habari za Mama Wendy ziandikwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziandikwe nini? Maandiko inasema kwamba mtu huyu hana watoto. Sasa zikiandikwa huna watoto, utawahi pata? Ndio unaona watu wanajaribu juu chini kwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji kutafuta nini? Watoto hawapati. Nasikia oh, sijui ako na nini, oh, sijui ako na nini, oh, tufuatilieni kwa nyanya kama kuna maneno aliongea. Kumbe kuna mambo yaliandikwa. Utajaribu kutafuta watoto upati. Kwa nini? Yameandikwa mpaka uchome yale maandishi kwenye kitabu. Amen. Mimi naona tatizo kubwa tuko nalo Kenya ni hilo sasa.
Watu wengi wako kwenye ndoa lakini hawazai. Oh, kuna fibroids. Fibroids zuia watoto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua umekuwa na shida na kuumwa sana. Lizuia watoto. Bwana Mungu akasema zaeni mkaongezeke, kitabu cha Mwanzo, mkaijaze nchi. Hey! Ulize wewe unazaa. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni maandiko ile ya kwamba zaeni mkaongezeke. Shepherd, watu wazae waongezeke na waijaze nchi. Lakini kunaye ameandika akasema, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, manake asizae. Yaani utaenda uende mpaka mwisho. Ndio watu wanatuangana ngumi, unasikia wewe ndio uko na shida, wewe ndio uko na shida. Wewe pa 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 mateke. Kila mtu anaenda zake. Kwa nini? Kwa sababu hawajajua kuna siri. Mimi napenda ujumbe tulifundishwa hapa kuhusu siri. Yaani sirini, sirini, sirini. Muulize sirini kuna nini wewe? Yaani sirini, sirini pale kuna mambo. Kutofanikiwa kwako niko sirini. Kuna mambo sirini yamesema kuhusu mambo yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sirini mama, kuna mambo yameandikwa kuhusu familia yako, kuhusu maisha yako, usiishije, uolewe ama usiolewe, uzae ama usizae, ufanikiwe ama usifanikiwe, ufe mapema ama usife mapema, ufunge kanisa ama usifunge kanisa, usome ama usisome. Imeandikwa. Sasa mtu anasema, unajua mimi sikusoma kwa sababu wazazi wangu sijui nini nini waliachana. Nani alikwambia? Single mother children wanasoma bwana. Ukitaka kujua wanasoma, uliza mheshimiwa wa Iguru. Muulize. Bwana Yesu asifiwe. Kijana yake ni mtu wa IT. Very sharp. Amesoma hajasoma? Amesomaje? Si issue ya wazazi. Si issue ya nani anisomeshe. Juzi nikamwambia mimi nimezaliwa kwenye familia ambao watu wamesoma. Lakini nilikuwa na shemeji yangu kazi direct moja. Na ni mchungaji. Ila mchungaji mwenyewe hajui kusoma wala kuandika. Kaniuliza ikoaje? Nikwambie, na kila mtu ambaye alikuwa hapo alisoma. Lakini nini ilifanyika? Kuna mambo yalikuwa sirini. Mwenye kusomesha alikuja hapo home kwa nyanya yangu, akakuja kwa my grandmother akasema, jamani, unataka kusoma? Mmoja ya yangu akasema, mimi nataka kusoma. Akaambiwa nini inahitajika? Uniform. Pesa ngapi? Zile. Nini ingine? Viatu. Nini ingine? Sabuni. Dawa ya mswaki. Mama unaingia shule, school fees inalipwa. Full mwaka mzima. Kaenda kwa mwingine. Wewe unasoma, nasoma, nini ya uniform, kila kitu inalipwa mwaka mwaka. Akakuja akaulizwa naye. Kijana, haleluya, unataka kwenda shule? Sasa mimi najisikia kulima tu. Kulima tu, hutaki kwenda shule? Mimi niko sawa. Mimi nilime. Sasa analima. Yaani unamuuliza, umelima mzee? Bado unalima? Bado unalima? Umeuza, akauza mpaka milango ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninajaribu kukwambia kuna kitu kimeandikwa sirini kukuhusu wewe, kuhusu maisha yako. Maandiko ile ile inasema hivi ya kwamba tuangalie huko, kwamba huna iandikwe habari za mtu huyu, habari za mama huyu, habari za Filipo, habari za Charles, habari za nyumba yake ziandikwe kwamba yeye hana watoto. Hiyo hiyo Biblia inarudi inasema, na Niendange nyumbani mapema kwa sababu nikaribie. Nilikuwa juzi nilikuwa naongea na watu fulani. Na mtu fulani nikacheka sana, nikamuuliza, hebu niambie ukweli. Nini ilifanyika na wakati corona ilitangazwa? Kwa nini watu walikimbia ushago badala ya wakae mjini? Hiyo ni vizuri kujua hizi vitu, si ndio? Tena mimi napenda kufanya hizi kuuliza ndio nijue. Nikamuuliza, hebu niambie kabisa, why do you think, Patrick, watu badala ya kukaa mjini ambao angalau hata kama iko kuna hospitali nzuri, waendi mashambani, si ndio? Wana relax relax. Hata kama ni kufanya kazi anafanyia kwa nyumba. Kwa nini badala ya hiyo waliamua kwenda ushago? Nikapewa jibu likanishangaza. Akaniambia, unajua kwa nini watu waliamua kwenda nyumbani? Kwa sababu walijua watakufa. Kwa hivyo waliona itakuwa gharama kubwa kumsafirisha akiwa amekufa kwenda ushago, wakaamua wakaribie kaburi zao kule.
Wakufie nyumbani.
Kupunguza gharama. Nasema ndugu naye kwamba kwa imani tutasonga mbele, kwa imani lazima tushinde, kwa imani. Hawakusikii, wamekaribia kaburini mpaka uwaite sasa. Yeah! Majeshi, majeshi. Hadi mimi huwa nasema Mungu angekuwa Masai angekuwa Morani kweli. Yaani kabisa. Sababu vita ndio vyenyewe. Na niwaambie ushindi wetu hauko kwingine, uko kwenye kupigana. Huko unasikia vitabu vimeandikwa ya kwamba hutafanikiwa. Inamaanisha ufanye kazi namna gani ufanikiwi. Ndio unaona kuna wazee wetu, kuna wababa zetu waliajiriwa mpaka kwa makampuni, lakini wakati alirudi nyumbani anarudi na mkokoteni. Na alikuwa na mshahara. Yeye anarudi hata nyumba hana, ile kidogo amelipwa ndiye anakuja kusimamisha nyumba ya matope hapo. Rumu tatu. Imekutwa ya hero hivi. Kama shule. Darasa mbili na kengine hapo kakujificha na mke wake mzee. Kwa nini? Kule nyuma imeandikwa hatafanikiwa. Lakini wewe uko pale unajua mambo iko sawa. Sio mambo iko sawa, sio mzee wako yuko kazi, sio mke wa bishop hapa. Ni jambo la kufuatia. Wameandika nini kule sirini, tuyafuate vitabu kule, hiyo vitabu vya kiganga ambavyo vinasema hatutafanikiwa, ambavyo vinasema hatutaenda mbali, ambavyo vinasema hautajenga na ndege, tuviteketeze kwa jina la Yesu. Yaani kwambie maisha ya mtu hapa ni maisha kubwa. There are people here who have very great destinies. Yaani hapa mimi naongea na maprofesa sasa. Mimi naongea na wanabiashara wakubwa. Mimi naongea na matajiri ambao wanasimamisha makanta kusupply miwa. Yeah. Mimi naongea na watoto wa diplomat. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na governors wa siku zijazo. Naongea na masenators wa siku zijazo. Naongea na wabunge wa siku zijazo. Naongea Miaka yangu yote sitafanikiwa. Wewe huumwi na hiyo mambo? Haustuki. Yaani imeandikwa na imefichwa sirini ya kwamba wewe fanya kazi vile unaweza. Fanya chochote ila kufanikiwa, siku zako zote hufanikiwi. Haya, haijatosha hiyo. Maandiko inarudi inasema, maana hapana mtu katika wazao. Unajua hata ndio inauma zaidi. Wazao wake atakayefanikiwa. Yaani wazao wako, wewe umezaa watoto waishi mafukara wewe. Umezaa watoto, umeleta binti mzuri kwako, awe mke mzuri, akufe maskini, watoto wafe maskini, wajukuu waje na wao waishi maisha ya kutofanikiwa. Sema nakataa. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Maanake kuna vitabu vimeandikwa. Nikwambie hii mambo iko sirini. Unajua ulimwengu wa rohoni uko sirini. Na uko sirini kwa sababu gani? Umefichwa ndio watu wasiwaone maisha ni nomo. Mimi napenda siku moja Yesu kwenye kitabu cha Luka 24 pale walikuwa wanaelekea Emmaus. Yaani wanafunzi wawili walikuwa wanaelekea Emmaus. Au wanafunzi wawili, mmoja alikuwa anaitwa Kleopa na mwenzake, wako safarini wanaenda. Maandiko inasema wakiwa wanaenda wanaongea kuhusu habari za Yesu na mioyo yao imehuzunika. Lakini wakiwa wanaenda, yani mioyo yao ina huzuni kwa sababu tumaini lao halipo tena. Walichokitumaini, walichokuwa na imani ya kwamba siku moja huyu ndiye atakuwa kiongozi wetu, huyu ndiye atatuinua maishani, huyu ndiye atatupa kazi, huyu ndiye atabariki maisha yetu, huyu ndiye ataanza kampuni ili sisi tupate kazi. Ni kweli tuliacha yote, kama vile Petro anasema sisi tumeacha yote, tutapata nini? Sasa yeye wako na tumaini ya kwamba kule mbele tukiambatana na huyo kuna kitu tutapata. Wako pale wanatumaini, wameacha uvuvi wao, wameacha kazi zao, akina Yohana wameacha hata baba yao na wafanyakazi waendelee kuvua samaki. Wamefuatana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio wale wanaenda, baadaye wanasikia jamaa amekamatwa kwenye shamba la Edeni. Wako pale wanaiona macho macho, live live. Petro anajaa anasema, Bwana, hii siku mbaya haiwezi kaendelea hivi. Anachomoa upanga, anakata sikio la mtoto wa kuhani mkuu chini. Yesu anamwangalia anamwambia, sio ya aina hii. Je, sio ya aina? Maanake tuko vitani. Lakini sio ya aina, sio ya mapanga, sio ya kukata ndugu yako, sio ya kupasua mume wako. Unajua juzi the other day nilikuwa na kesi fulani nzito kweli. Kesi nzito. Tunaona mambo mengi kweli. Mzee akanipigia simu akaniambia, unajua mimi mama, mimi napenda wewe na napenda kanisa yenu. Ila kuanzia hii wiki nimeamua mke wangu asije kanisani. Kamuuliza, asije? Kuna nini? Akaniambia, unajua mke wangu tangia wiki kadhaa kuna namna nimemsikia na nimemuobserve amebadilika. Kamuuliza, amebadilika inamaanisha? Akaniambia akianza kuomba ananiambia ndugu yako fulani ndiye ameniroga, ndugu yako fulani ndiye anaharibu ndoa yetu, ndugu yako fulani ndiye anaharibu biashara. Hapa anasimama anaanza kusema sasa nataka kuomba fulani na kupasua, mama ya fulani na mponda, mama ya fulani dada yake na mchinja, na pasua pasua yeye, na mkata na mkata na toa. Kauliza mzee vipi? Nikamuuliza alikwambia alitoa mafundisho wapi? Akaniambia wapi kwingine si ufufuo. Ufufuo. Nikajua nini?
Kuna watu tunakaa na wao hawajajua vita vyetu sio vya mwilini. Amen. Sio vya mwilini. Ni kweli mtu anaweza kuwa mbaya kwako, lakini hufai kumpiga yeye. Ni nini inafanyika? Kuna roho ya uchawi nyuma yake, ishughulikie ile. Amen. Kuna ubaya huko nyuma yake, shughulikia ule. Huyu ni mtu ameumbwa na mfano wa Mungu. Amina. Ukifanya hivyo utaona umevuka. Ukifanya hivyo utaona mambo yako inanyoka. Lakini sasa yeye amesahau, ameanza kusema nampasua mama mkwe, namponda, na mzee akasikiza akasema mamangu atakufa hivi kwa mapunjo punjo hii na kupasuliwa huku. Akapiga simu akasikia mama ni mgonjwa sana, akajua ni ile pasua pasua. Akaniambia kuanzia leo mimi ndio nataka niwe mwalimu wake. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Maandiko kwenye kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10, naomba tusomewe Shefa haraka haraka. Robo kutura kabushaika na bakayara.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Waefeso 6 kuanzia 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amen. Maandiko inasema hatimaye. Sema hatimaye. Sema hatimaye. Maandiko inasema hatimaye mzidi kuwa hodari. Manake hii vita sio ya wadhaifu, si ya waoga woga. Kuwa hodari, mwambie mtingize aliye karibu na wewe pole pole, mwambie wewe kuwa hodari, mwambie ondoa woga, mwambie woga woga ondoa. Mwambie woga sio wa Mungu. Mwambie kuwa na uhodari. Mwambie wewe kuwa hodari katika Bwana. Mwambie kuwa hodari katika kuguse hivi, mwambie wewe kuwa hodari katika Bwana. Mwambie mchana wa leo unaambiwa uwe hodari katika Bwana. Amen. Maandiko inasema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga hila za shetani. Kumbe ni hila zipo. Hila ni mambo yaliyofichwa, yaani sirini, kuna hila pale. Yaani kuna mambo hapa nje nje panaonekana ni keki imeitaniwa watu wale. Nataka kuwakaribisha kwenye birthday. Birthday get together. Lakini nyuma pale kuna kifo cha mtu mmoja anaitwa Amnon. Ni sherehe kwa nyumba ya watoto wa Mfalme Daudi. Ni party, ni birthday, tukule pamoja, get together kwa kina Charles, get together kwa kina mchungaji Robinson. Tunataka tule pamoja, tujadiliane mambo pamoja, lakini kumbe kuna kifo nyuma kimewekwa pale. Manake kuna kitabu kimeandikwa pale nyuma kinasema ya kwamba baada ya hii sherehe aondolewe mtu, baada ya hii sherehe mtu fulani asisome, baada ya hii sherehe fulani asiendelee na kazi. Siku moja niko na dadangu mzuri sana, akaniambia siku moja alikuwa anafanya kwa kampuni kubwa tu, akaniambia weekend hii tuko na party. Ndio mko na party. Na hiyo party ujue iko na fulani, iko na fulani. Ananihesabia watu wa kampuni. Akaniambia na sisi wote tumekaribishwa. Nikamwambia hata wale ambao tunapikanga chai wote tumekaribishwa. Wale wote ambao na messengers wote tumekaribishwa. Wale wanafagia wote na wale wanaosha wote wamekaribishwa. Nikamuuliza party, nani wanakuja? Fulani fulani kama. Nikamwambia pale hapataliwa mtu pale. Unajua ni party, yani Kuna mambo mazuri itajadiliwa. Na kweli party ikawekwa. Aliniambia baada ya kukunywa soda, chakula kilipikwa kwa wingi, nyama, pilau, watu wakakula wakashiba. Baadaye mkurugenzi wa kampuni akasimama, akaitisha kitabu, akaanza kusoma. Akasema, nataka nitoe pole zangu kwa sababu kwanza alitoa shukrani. Nataka nipongeze watu wa department tofauti tofauti kwa kazi zenu njema. Hakika mmetutia mioyo ya kuendelea. Kazi yenu ni nzuri na tumeifurahia. Mahusiano yenu, vile mmekuwa mkifanya kazi na sisi, tumefurahia sana. Hata hivyo kuna uwezekano mara moja moja hatujatenda kile umekuwa ukifurahia tukitende, lakini tunaomba msamaha. Soda zikaongezewa. Baadaye kukasimama mwingine. Aliyesimama naye akasimama na records. Akasema sasa, kulingana na kampuni kuna mabadiliko yametokea ambao lazima ita affect some of the people. Kwa nini? Kwa sababu ya vile maisha inaendelea. Kwa kuna watu wataachishwa kazi kwenye kampuni hii, lakini hata hivyo usijali kwa sababu kuna benefits utapata. Wakasuka. Ilianza na party. Majina ikaanza kusoma. Sistangu yuko pale ananiambia, aliposikia hivyo alisikia maji tumbo ta. Majina akasoma, akasoma, akasoma. Nasikia department yake imefika. Ananiambia nilisikia sio mimi. Akaniambia jina langu liliposomwa tu ta Irene. Aliniambia Jesus. Hakuamini. Aliniambia Jesus. Mimi na nilifikiria kwa sababu nimekuja huku nikaletwa na mkubwa siwezi ondolewa. Nikamwambia, nikajifunza jambo ya kwamba haijalishi ni nani amekuleta. Sisi wote hapa ni wana wa Mungu. Amen. Hapa hapa hakuna mtoto wa shetani ama yupo. Sisi wote ni wana wa Mungu. Na nikwambia hakuna mtu hapendi Mungu, kukwambia ukweli. Everybody you see love God. Na ndio unaona hata ukienda kufanya uinjilisti kule nje faith, unaambia nataka nimekuletea habari za Yesu. Unamjua Yesu? Anakuambia Yesu namjua sana. Hata amelewa. Yesu haki ya Mungu, Mungu ni rafiki yangu sana. Lakini amelewa ila anampenda Mungu. Na ni genuine kabisa. Na mistake kubwa utafanya ni kumwambia wewe ni mlevi. Ukimuita mlevi analia kwa sababu anataka kuprove ya kwamba yeye sio mlevi. Anataka umwambie yeye ni mtu mzuri, anapenda Mungu. Lakini sasa katikati ya hii mambo yote ya wana wa Mungu, tunaye adui, tunaye mshtaki wa ndugu ambao kazi yake ni kufanya kazi ya siri nyuma ya hao watu wanaompenda Mungu. Yale mambo anayotenda ndiyo maovu yale, ndiyo mabaya yale, ndiyo uchawi ule. Anaingia ndani ya watendakazi wake kwa sababu yeye hawezi akafanya kazi kama yeye. Anaingia ndani ya mchawi wa kijiji, anaingia ndani ya mganga. Wanaanza kujadiliana, mnaonaje fulani, tunaona akilima hii shamba yake ataenda vizuri. Huyu jamani akisomesha watoto wake watamsaidia. Huyu akipata kazi nzuri atainua familia. Wanasema tumtengenezee mazagazaga, tumtengenezee mambo fulani fulani ili tumuondoe kwenye ile neema ya kupata mafanikio yale. Sasa wanatengeneza wapi? Sirini. Na pale sirini ndio unasikia vitabu vinaandikwa. Mimi napenda mpaka mbinguni kuna kitabu kitasomwa. Maandiko inasema na mtu yeyote ambao jina Ufunuo 20:15. Kumbe hata kwenda mbinguni lazima uwe kwa register ya Mungu. Sio CRE. Sio kuhudhuria kanisa. Ni kwenye register. Kwenye kitabu, kunacho kitabu kinasema amezaliwa this time, asome, afanikiwe, aoe mke, azae watoto, atumikie Mungu, baadaye arudi mbinguni akiwa mzee wa miaka 100. Lakini wako pale wameandika zao, wakasema punguzia miaka, watoto wake wasifanikiwe. Wanaandika mtu huyu asizae, atazaa kweli? Mtu huyu aolewe, lakini anyway wapigane na mzee kwa sababu hazai, afukuzwe. Lakini wewe utawaza maybe ni hormonal imbalances. Wale wamesoma kidogo kama akina Patrick. Hormonal imbalances. Imbalances. Yeah. Unatoka Kitale unakuja kukaa Ruiru. Hata mzee huko. Ndio kukuwe na balance. Sio hiyo. Ni kuandikwa, kumeandikwa. Jiulize, baba anaenda msichana anatoka shule tu primary, standard 5 anazaa. Ni hormone gani hiyo iko hapo? Ulisikia? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni kwa sababu kuna kitabu kimeandikwa. Kikasema huyu asifanikiwe, huyu awe mgonjwa, huyu awe na balaa, huyu awe na mikosi, huyu awe akataliwe, huyu afukuzwe na mother in law, huyu asikubalike, aonewe. Unaingia kwenye ndoa hawakukubali Mungu. Unaweza kusema jamani, yaani hawa watu ni wabaya namna hii. Yaani wewe unajua wazazi wako vile babako vile hanipendi. Si hakupendi. Wameandika achukiwe. Ndio upatwe na ulcers halafu ukufe mapema. Sema leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na vifuata vitabu vya kiganga vilivyoandika mabaya juu yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, vitabu vya kiganga vilivyoandikwa nisizae, nisiolewe, nipatwe na balaa, leo kwa jina la Yesu naviteketeza, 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 naviteketeza vitabu vya kiganga vinaonena balaa, mateso, huzuni, mahangaiko, nayateketeza leo, nayateketeza leo, nayateketeza leo, nayateketeza leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kuanzia sasa naingia kwenye ulimwengu wa roho, nayafuata vitabu, nafuata vitabu vyote vya kiganga vilivyoandikwa sirini mabaya juu yangu, nisizae, nisifanikiwe, nisiendelee, nife mapema leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naviteketeza. Anza kuviteketeza, naomba simama sasa, anza kuviteketeza, teketeza vitabu. Ukiweza kusimama simama, kama unataka kukaa kaa, lakini teketeza, anza kuteketeza sasa. Kila vitabu vya
Mungu aliye hai, naenda kwa namna ya mbinguni, nayo aifuata kwa uwezo wa mbinguni. Imeandikwa, je, hamjui kwamba ninyi ni miungu, wana wa aliye juu? Lakini mtakufa kama wanadamu na wafuatia wote kwa asili ya kutoka mbinguni. Ribo shaka tarabo, nafanya mimi kila kitabu, nazisanya kwa uwezo wa Bwana, nazisanya kwa damu ya mwana kondoo, nageuka kuwa moto, nateketeza kila vitabu vilivyoandikwa kinyume na maisha yangu, naziteketeza kwa damu ya mwana kondoo. Rabo shaka tarabo shaka ribo shaka tarabo, naachia moto wa Roho Mtakatifu, naachia moto, naachia moto, naungusha zote kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka tarabo, rabo shaka tarabo, shaka ribo shaka tarabo, rabo shaka tarabo, nawasha moto, naachia moto kwa uwezo wa Bwana, nateketeza kila kitabu kilichoandikwa ya kwamba nisizae, ya kwamba nisitajirike, ya kwamba nisipate fedha, kwa damu ya mwana kondoo naziungusha leo, naziungusha leo. Ribo shaka tarabo, rabo shaka tarabo. Imeandikwa na hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Nasimama kuwa hodari katika uwezo wa Bwana. Ribo shaka tarabo, nateketeza kile vitabu zote za kiganga, naziteketeza, nazisanya kwa uwezo wa Bwana, nazisanya kwa damu ya mwana kondoo, kwa mamlaka itokayo juu mbinguni. Nasanya kila vitabu za kiganga kinyume na maisha yangu, kinyume na familia yangu, kinyume na kanisa langu, nazisanya kwa uwezo wa Bwana. Ribo shaka tarabo, naachia moto, nateketeza kwa uwezo wa Bwana. Rabo shaka tarabo shanda naachia moto, naachia moto, rabo shanda, naachia moto wa Bwana, naachia moto, naachia moto, nateketeza kila kitabu, nakifuata kwa uwezo wa Bwana, kila nyumba iliyoweka vitabu ili kwamba vitabu vinasoma kinyume na maisha yangu, naziteketeza zote, nateketeza kila kambi zote. Ribo shaka tarabo, rabo shaka tarabo. Asante Yesu.
Najua kuna watu wengi wanaharibu tu lakini hawajaelewa. Nimesema hivi, kila kitu unachokiona, kila mtu unayemuona ameandikwa. Hata kwingi kumeandikwa, imeandikwa. Kwa nini inasema imeandikwa? Imeandikwa kwa sababu inafanyika kuwa sheria. Amen. Sasa kama kuna andiko moja kwenye kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 23:14, ukiwa tu umesimama, maandiko inasema naye akaongeza usinzi wake, kwa maana aliona watu waume ambao sura zao zimeandikwa ukutani, sura za Wakaldayo zilizoandikwa kwa rangi nyekundu. Unapata familia iko na usinzi, kumbe ni jambo limeandikwa. Mpaka unatajwa na rangi gani? Hapa inasema na rangi nyekundu. Kumbe mtu anaweza wakaandika, kumbe mganga wa kienyeji, kumbe mchawi, kumbe msoma nyota anaweza akapeleka jina lako kwa mganga kuzimu, akasema huyu asifanikiwe, huyu asizae, huyu asiolewe. Wewe unakaa unawaza ni nini, vitabu tu ziko mahali, lakini kumbe imeandikwa jambo ambao leo unalipitia. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa ninavifuata vitabu vya kiganga vilivyoandikwa mabaya juu yangu, mabaya juu ya familia yangu. Leo kwa damu ya Yesu navifuata vile vitabu, naviteketeza, naviteketeza, naviteketeza kila kitabu vilivyoandikwa usinzi kwenye familia, ulevi kwenye familia, kutoolewa kwa watu wa familia, kufa mapema kwenye familia, wafe na magonjwa yanayofanana kwenye familia. Leo kwa damu ya Yesu nayafuata yale maandishi kwenye ulimwengu wa roho, nayateketeza, nayateketeza. Wewe ni moto wa Bwana, sasa anza kuyateketeza.
Shetani wana uwezo wa kubeba yale maneno. Amen. Wakiambiwa endeni muingie ndani ya mtu yule awe mgonjwa, wanaingia wanageuka wanawa ugonjwa, wanaingia wanageuka wanakuwa kamba. Wewe utajaribu jambo lakini haiendi. Maisha yako ni kama round, ni kama sako. Kwa nini haiendi? Utajaribu hii haiendi, unajaribu kazi hii haiendi. Na ndio unaona kuna watu wengi wanafunga funga kazi sana. Wengine wanatoka kampuni hii anaenda hii, akitoka hii anaenda hii, anatafuta namna ya kufanikiwa, lakini kumbe kuna mashetani ambao wamefunga maisha ya mtu yule. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia sasa mashetani wote waliotumwa kwangu wakafunga maisha yangu kupitia maandishi ya vitabu, leo nayateketeza, nayateketeza, nayateketeza mashetani wote, majoka wote, wachawi wote, nawapiga leo, nawafyeka kila kamba za kishetani, kila kamba za kipepo zilizofunga mafanikio yangu, baraka zangu, nazikata, nazikata, nazikata kila kamba za kishetani, kila kamba za laana, kila kamba za kutofanikiwa, leo nazikata, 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 nazikata kamba zote za laana, nazikata leo, nazikata leo, nazikata leo. Leo nafanya vita na kila kamba zilizotumwa kwangu zikafunga maisha yangu, baraka zangu, nazikata, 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 nazikata. Anza kukata kamba kamba zote za mateso, kamba zote za huzuni, kamba zote za kufa kabla wakati, kamba zote za kutofanikiwa, nazikata leo, katika, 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 katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu. Mashetani wote mliogeuka na kuwa kamba, nawafyeka leo, nawafyeka, nawafyeka leo, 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 nawafyeka kamba zote zikatike, kamba za mateso, kamba za magonjwa, kamba za kuonewa, kamba za balaa, katika, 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 katika leo, katika kwa jina la Yesu, kamba zote nazikata leo, nazikata leo. Mashetani mliogeuka na kuwa kamba, mkafunga baraka zangu, mkafunga hatua zangu, mkafunga mafanikio, katika leo, katika leo, katika leo, katika leo, katika. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.